Wanapenda kufanya kazi ya Mungu na wanapokuwa wanaifikia jamii katika kutoa neno la Mungu na kufundisha, lakini tunahitaji sana kujikita katika uinjilisti. Kwa maana hiyo, somo letu la leo hili litakuwa na vipengele visiopungua 18. Tutachambua kimoja kimoja. Sasa hivi tutaangalia utangulizi, ni kwa nini tunafanya kitu cha namna hii, na zaidi ya yote tunataka kujua katika somo hili la kwanza, ili tuweze kuangalia kwamba wokovu ni kitu gani. Kwa hiyo tunaposoma hapa itatupa picha kwamba wokovu ni kitu gani, na tutajua hata tunapokuwa tunaelezea mtu mwingine au kumfundisha mtu mwingine, basi itakuwa inampa picha kwamba wokovu ni kitu gani. Tukiangalia katika utangulizi, nimegundua kuwa kuna kutofahamu vizuri sana kati ya watu na zaidi katika kufafanua, kuchanganua mambo haya. Lakini pia miongoni mwa Wakristo kuhusu wokovu wa kweli. Lakini ukiangalia maana yake ni kuzaliwa tena. Sasa kuzaliwa tena, tutakapokuwa tunaendelea tutakuja tuone ni kuzaliwa tena tunalenga kitu gani. Lengo letu katika somo hili, tutakapofika mwishoni tutajua kabisa kwamba wokovu ni nini, na zaidi ya yote kama msemaji katika kipindi hiki, basi ingekuwa kwenye ibada mungesikia vyema juu ya mada hii tayari itakapokuwa imezungumzwa, lakini kwa sababu ni masomo, basi naomba tu tuangalie katika lengo la hili somo, na ili kwamba uweze kujua kwamba uokovu wa mtu mwingine ni kitu gani na wokovu wa kwako wewe ni kitu gani. Zaidi ya yote, najua wewe ni Mkristo uliyezaliwa tena, au kama hata sio Mkristo uliyezaliwa tena, lakini kwa kuliona hili basi utawahubiria watu wengine baada ya kuwa umeona ujumbe ambao tutakuwa tumezungumza katika somo la leo hili. Sasa kwa nini tunahitaji kuangalia jambo kama hili kwanza? Ni kwa nini pengine? Ni kwa sababu ukiangalia katika Mathayo 18 mstari wa 3 ambaye inatuambia kwamba hakika nawaambieni, isipokuwa ninyi mngegeuzwa na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kumbe basi mtoto mdogo ana nafasi ya kuingia mbinguni. Ni kwa sababu gani? Ufahamu wake na uchanganuzi wake wa baadhi ya maneno, baadhi ya mambo, baadhi ya vitendo vyake, basi pengine vinafanyika katika kutokuwa na uelewa wake. Lakini sisi kama watu wazima tunakuwa na uelewa kwamba unafanya kitu gani na pengine ni kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiangalia hili, tunaambiwa katika maandiko haya kwamba kwa sababu hiyo basi Mungu anataka uokovu ambao tutakao tumeujenga usipuuzwe, ili tuweze kuimarisha na kujua kabisa kwamba tunazungumza nini tunapokuwa tunasema kwamba uokovu wako au uokovu wangu utakuwa unalenga kitu gani mbele za Mungu. Kuna makundi mawili ya watu. Kwa mfano, kuna watoto wa Mungu na wasio watoto wa Mungu. Unaona, waliobadilishwa na sio badilishwa. Sasa ukiangalia katika Matendo ya Mitume 26 utasoma 19 na 20. Inasema, ninataka kuzingatia maneno machache katika sentensi kwamba wanapaswa kutubu. Ukiangalia katika hicho kifungu ambacho nimekuambia kilicho katika Mathayo 26 19 na 20, maneno ya muhimu pale ni kwamba wanapaswa kutubu ili warudi kwa Mungu na kufanya kazi zinazofaa toba. Kwa hiyo kichocheo chetu nini tunapokuwa katika somo la namna hii? Kwa mfano, unaweza kujiuliza nani kati yako au nani atakwenda mbinguni? Utajikuta kwamba ukimuuliza mtu aseme mikono juu, inua, utakwenda mbinguni, utafanya nini? Lakini kweli kwamba unapoinua mkono wako kwenda mbinguni, umeshapima wokovu wako ambao utakufikisha kwenda mbinguni, au umeinua kwa sababu umeamua kuinua tu mkono kwamba umeulizwa swali kwamba nani kati yenu ambaye atakwenda mbinguni? Kwa hiyo tunachotaka kuangalia hapa ni kwamba unapokuwa na wokovu ambao ni asili au asilia, basi ujipime pia na uangalie ni vitu gani ambavyo pengine vinakufanya uwe katika wokovu au sio katika wokovu. Sasa tuangalie kuna vitu hapa. Kwanza kabisa tuweke wazi maneno yafuatayo kuhusu wokovu. Wokovu hautegemei hisia fulani. Hicho ni kitu ambacho tunapaswa ukijue kwamba wokovu hautegemei hisia fulani. Lakini cha pili, wokovu hauhusiani na dini yenyewe au dini yoyote ile. Tunaposema wokovu na pengine mtu asifike mara akafikiri kwamba nimeokoka katika dhehebu langu, nimeokoka katika dini yangu, akahisi kwamba labda dini yake mwenyewe ndiyo itakayomfikisha katika wokovu asilia. Kumbe hapa tunaambiwa katika neno kwamba wokovu hauhusiani na dini yenyewe ulionayo wewe au dhehebu ambalo unalifikiria kwamba wewe unalitumikia au unahudhuria mafunzo yake. Lakini pia wokovu sio bidhaa ya dini fulani.
au sherehe kama vile ubatizo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba umebatizwa ukadhani kwamba umepata wokovu. Kumbe pengine ni tendo tu umelitekeleza kwa maana ya kubatizwa, aidha wa maji mengi au maji madogo, lakini au maji machache I mean, lakini kumbe basi wokovu katika roho yako bado haujaokolewa katika ule ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo ni vyema ukaangalia kwamba isiwe ni bidhaa tu ya dini fulani ukaenda ukabatizwa, hiyo unaifanya kama bidhaa, ukafika mahali ukaona kwamba ni sherehe kwa sababu leo tumebatiza. Usio hivyo. Kingine, wokovu hauhusiani na kutimiza majukumu mengine ya kidini. Hapana. Ukitimiza mengine ya kidini, labda ni miongozo ya kidini inakutaka ufanye 1 2 3, basi huo sio wokovu. Wokovu uangalie kwanza katika undani wako, roho yako inasema nini. Huo ndio utakapokuwa unaona kwamba ni wokovu wako wa kweli. Lakini utakapoangalia dini yangu inasema nini, ukaangalia misingi ya kidini, basi hapo utakuwa hujafikia katika wokovu unaostahili kuonekana mbele za Mungu. Lakini kingine, wokovu hauna uhusiano na nafasi yako katika kanisa. Hapana, wewe ni nani katika kanisa? Wokovu hauna nafasi hiyo. Lakini vile vile hauna uhusiano na kuwa na mwanachama wa kanisa fulani. Kwa sababu mtu anaweza kufikiri kwamba mimi ni mwanachama wa kanisa fulani, mimi ni mtu wa kanisa fulani, mimi ni mtu wa dini fulani, ukafikiri kwamba ndio wokovu kwa sababu unahisi kwamba au unadhani kwamba kanisa lile lina wokovu. Hapana, kumbe wokovu unapimwa kutokana na matendo yako, na ndivyo Mungu atakavyokuwa ameona kwamba na akatulinganishia kwamba kumbe watoto wadogo wana nafasi kuliko pengine hata sisi ambao ni watu wazima. Tunaweza kufanya jambo tukijua kwamba hapa nimemtendea Mungu kosa, lakini hapa nimemtendea Mungu vyema. Kwa hiyo wokovu hauna nafasi katika kanisa lako ukafikiri kwamba kanisani kwangu mimi ni mwenyekiti, mimi ndiye mkurugenzi, mimi ndiye msemaji, mimi ndiye nani. Wokovu hauna nafasi hiyo. Sasa hebu tuangalie, kwa hiyo nini basi tunaposema kuokoka kwenye kunakuwa na maana ipi tuseme? Ni kugeuka, ndio maana halisi. Kugeuka kutoka kwenye dhambi kwenda katika matendo ambayo inamstahili Mungu. Ndio huo ndio wokovu. Unapokuwa umebadilisha maisha yako katika style fulani uliyotoka ya aidha ya kidhambi, ambao unahisi kabisa kwamba hapo ulikuwa mtendee Mungu mambo mazuri, mtendee Mungu vyema, na ukaamua kumgeukia. Kwa hiyo kumbe kugeuka ndio wokovu. Umegeuka na kubadilika kutoka katika matendo ya dhambi na kuwa katika matendo ambayo yanamridhisha Mungu na yanampendezea Mungu. Hapa tunasema kwamba umeokoka, kubadilika, kugeuka. Unaona? Kwa hiyo tunapaswa kutubu kwanza na kurudi kwa Mungu na kufanya kazi ambazo zinamstahili Mungu katika toba zetu. Kwa hiyo kugeuka tunakokuzungumza huko ni kutoka kwenye dhambi. Kama hujageuka kwa maana kutoka kwenye dhambi, basi wokovu wako bado una mashaka. Kinachotakiwa, unapaswa ujue kabisa kwamba nimetoka kwenye dhambi moja kwa moja, 100% zangu ambazo nilikuwa natenda dhambi nimeziacha. Hapo utasema kwamba una wokovu wa kweli. Lakini kama utakuwa na asilimia chache ambazo utaziweka bado na ukazitunza bado, ukaziacha kwamba nina asilimia fulani ambazo bado niko kwenye dhambi, huo wokovu haujasimama vizuri mbele za Mungu na wala haijampendezea Mungu katika kufikiri kwamba wewe umeokoka tayari. Kwa hiyo wokovu ni kugeuka na kubadilisha maisha yako yote 100% ya kumgeukia Mungu ili uweze kuishi naye na uweze kutembea naye. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba unapaswa kutembea na Yesu, unapaswa kutembea na Roho Mtakatifu, unapaswa kutembea na Mungu. Hiyo ni katika matendo ambayo unapaswa ubadilike, ugeuke kama tulivyoangalia hapa, ili uweze kuwa na wokovu ambao umekamilika. Lakini baadhi hufikiri kwamba kuokoka ni mchakato wa kukua kiimani, kukua kinamna fulani ambayo labda sasa mimi unatembea unatuonyesha watu kwamba nimeokoka, Watu wanadhani hivyo. Nakadhani kwamba labda pengine kunakuwa na ubora fulani utakapomshuhudia mtu mwingine kwamba nimeokoka katika misingi ambayo namna hiyo, lakini kumbe si kweli. Kinachopimwa hapa ni matendo yako na kuonyesha kwamba kweli umeokoka. Kwa hiyo tunatakiwa tumgeukie Mungu na tuhakikishe kwamba tuko katika nyumba ambayo Mungu anahitaji tuishi, na nyumba ambayo Mungu anahitaji tuishi ni matendo yetu, ambayo atakuwa anatupima kwamba tayari tumebadilika, tumegeuka na kuweza kumgeukia Kristo na kuweza kuweka imani yetu katika Kristo na kuweka katika tofauti zetu na mtu mwingine ambaye hajaokoka, ambaye hana wokovu. Sasa tunachotakiwa kufanya hapa ni namna gani tufafanue imani yetu ya kuokoka kwa watu mmoja mmoja, ili kwamba watu wanapokuwa wanafika mahali Wakasema kwamba kweli huyu mtu ana wokovu, basi ijulikane na ionekane kwamba kweli una wokovu.